Wachezaji wanasubiri sana mipira, hawaendi kuintercept mapema mipira hii, kwa hiyo itawapa shida sana. Mara nyingi kila pasi inayopigwa timu nyingine inachukua mpira, kwa sababu yule ambaye anapelekewa mpira hawi tayari kupokea, anasubiri mpaka ufike kwake. Ndio tatizo ambalo naliona,
Janvier Besala Bukungu cheza tena, anagongwa, anaangalia mpira sasa, pitisha mpira lakini anakataa. Bukungu anakwenda hatari katika lango la Simba, hatari, gol! Bao, anaandika bao la kwanza George Sangija. George Sangija anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Mbao. George Sangija, ilipigwa ndefu, walinzi wa timu ya Simba wakizani kana kwamba wachezaji wa timu ya Mbao wameotea, na ghafla wakajikuta kwamba akachomoka George Sangija akiwa ameua ile offside, goalkeeper akiwa hana la kufanya, goalkeeper Manyika Peter John akiwa hana la kufanya. Shughuli imekuwa nzito ya Mbao, wanatakata wakiwa nyumbani na mashabiki wa timu ya Mbao wanaonekana kuanza kuamsha ile furaha walionayo ya vijana wasiofungamana na upande wowote. Mbao FC wanaandika bao la kwanza ya katika dakika ya 19, na benchi la Simba kama ambavyo unavyoliona wakiwa wamekaa hawaamini. Waswahili wanasema ukizoea udalali kazi ya duka huiwezi. Ni dhahiri kabisa kwamba matokeo yanaanza kuwa si shwari kwa Simba ndani ya dakika 20 za mchezo.
na hii itawapa shida sana hii kutanguliwa goli, kwa sababu bado wazo ambao
James Kotei na uacha mpira kwa Hamad Juma, haraka haraka unacheza mpira unajazwa na Atanas Pastor, pandisha mpira kwa Asante Bukungu, Juk Murshid peleka mpira vizuri sasa, anapita, tolewa mpira nje kona. Safu ya ulinzi ya timu ambayo iko chini ya uangalizi wa Yusufu Ndikumana. Kumekuwa na shughuli pevu kule nyuma, na haswa Simba wanapopeleka mashambulizi katika lango la timu ambao. Saidi Hamisi Ndemla, jezi yake nambari 13, anatoka Atanas Pastor, na Atanas Pastor anakwenda kwenye bench na Saidi Hamisi anaingia. Unadhani mabadiliko yanaweza kaisaidia Simba?
haya mabadiliko ni mabadiliko mazuri kwa upande wa Simba, kwa sababu timu yoyote inahitaji kuwa na kiungo bora. Sasa ukiwa na kiungo bora kupata mafanikio vile vile inakuwa ni rahisi kwako.
Weka vizuri sasa, anaangalia, anapitisha mpira, bado anacheza mpira George Sangija, hatari! Goal! Jahazi la Simba linazidi kuzama, jahazi la Simba linazidi kuzama. Mbao anaandika bao la pili, na wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge huwa wakosekani. Baadhi ya mashabiki wa Mbao wakichanganyika na wale waliovaa jezi zenye rangi ya njano na kijani wananyanyuka kwa shangwe, hoi hoi, vifijo na ndelemo. Mbao mbili, Simba hawajapata kitu.
Mvula, nilikuambia kuhusiana na wachezaji hawa wa katikati. Hawa wachezaji wale katikati kuna tatizo sana, mipira yao mbao yote wanapitishia katikati kabisa na wanapata mafanikio kutegemea jinsi hao wachezaji. Unajua mazoea yanajenga tabia. Ulikuwa unacheza katikati zamani, ukarudi ukawa unacheza pembeni, umeshazoea kucheza pembeni, kurudi hapa katikati inawapa shida sana Simba, hasa huyu mchezaji ambaye yupo katikati, huyu Bukungu, inampa shida sana wakati mwingi ambao wanapata nafasi ya kucheza wakiwa wako free kabisa.
Ama kweli ukiandamwa sana na misiba, hata ukilala unaota maiti. Simba wako nyuma kwa mabao mawili, Mbao wanatakata katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na wanarejesha Ya ushindani na upinzani kama uliopo miaka ile ya 90 enzi za TP Linda Ndalumbe Mazembe Stars wanakawekamo. Shughuli inakuwa nzito kwa Simba, watalazimika kufanya kazi ya ziada, kwanza kukomboa kwanza mabao mawili alafu kufanya fikra nyingine.
Huu ni mzigo,
Manyika Peter Manyika jaza mpira mrefu juu, gongwa kichwa bado Frank Hall achaza mpira unaondoshwa na Asante Kwasi. Natoka ule mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Taratibu Mbao wote wamerudi nyuma hivi sasa, wanalinda mabao yao mawili. Kwenda juu, gonga mpira kule, go! Simba wanapata bao katika dakika 82. Simba wanapata bao katika dakika 82. Labda hii ni kwa ajili ya wao kurudi nyuma.
hili ni tatizo sana. Unajua kuzuia kukubwa kunakotakiwa kwa mchezaji, kwa timu inatakiwa mumiliki mpira, sio kurudi bila malengo, kwa sababu mkiwa wengi inawapa matumaini, kila mmoja anategemea mwenzie atacheza ule mpira. Kumbe matokeo yake wote mnauacha, na matokeo yake yanakuwa kama haya, ambayo goli la kizembe, goli ambalo kwa kweli hawakustahili kufungwa, hii kutokana na mambo yao walivyojiweka katika kuzuia wengi bila sababu yote. Unaona wako wachezaji watatu wakati mchezaji wa Simba yuko mmoja tu.
Frank alikwenda juu ya, lakini ndivyo ambavyo unavyoweza kuona mchezo wa mpira mrefu kabisa. Goalkeeper Manyika Peter, kosa ambalo wanalifanya Mbao ni wale wote wachezaji wao kurudi nyuma kujihami. Yuko chini Salmini Hoza, lakini wachezaji wa Simba wanamlalamikia mwamuzi Rashid Lawi, Shomari Lawi kutoka Kigoma. Alex Nsong Ntili alikwenda juu, lakini wakati huo Salmini Hoza yuko chini. Salmini Hoza ananyanyuka sasa hivi. Salmini Hoza. Haya, dakika 7 zimeongezwa, dakika 7. Napigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Nyanyua mpira vizuri juu, cheza mpira kule, lakini bado gonga tena, cheza mpira, refa anasema twende. Natoka tarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Dakika 7 zimeongezwa kabla shughuli haijamalizika. Anakwenda kurusha mpira sasa Vincent Filipo Arusha anacheza tena mpira taratibu. Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao FC. Pigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Alicheza ndivyo sivyo. Manyika Peter Manyika Junior anajaza mpira juu. Kuja mpira mmoja mrefu, ujaribu kuweka katika himaya. Taratibu unacheza tena mpira vizuri, unaondoshwa na Dickson na Mbundo. Bukungu ananyanyua mpira mrefu juu, kwenda tena bado kuna anacheza gol! Simba wanasawazisha. Simba wanasawazisha katika dakika ya 90, wanapata bao la kusawazisha. Mabao ni 2-2. Makosa ambayo tulikuwa tukizungumza ya walinzi wa timu ambao wote. Jambe Besala Bukungu jaza mpira mrefu kwenda juu kabisa, unajibiwa kwa kichwa. Juk Murshed anaondosha, jibu tena, weka taratibu katika himaya. Mzamiru Yassin Cheza mpira Dickson Ambundo, weka tena mpira taratibu, Bokongo Jambe de Sala Bokongo kwenda mpira unajibiwa na Boniface Maganga, kona magharibi alo kwa vijana wa timu ambao hivi sasa ya Simba wanaliandama lango la timu ambao bila shaka wanatafuta bao la kuongoza hivi sasa, wakati dakika zikiwa hazina msalie mtume. Kona fupi, jaza mpira kwa uzuri, unagonga kichwa, bado kuja tena unachezwa. Ndaki Robert, James Kote, nyuma mpira mrefu juu kabisa, unakuja jibiwa tena, bado Zabiru anajaza lango! Waswahili wanasema kutangulia si kufika. Waswahili wanasema kutangulia si kufika, na kwa mara nyingine tena mtoto mdogo halali na pesa. Simba wanazinduka wakati jua linamaliza safari yake ya katika muda ule ule wa nyongeza, ndani ya dakika 7 za nyongeza zinawabeba Simba. Simba tatu, Simba tatu, ya Mbao 2. Mudhamiru Yasini mkwaju wa mbali kabisa unakwenda moja kwa moja katika nyavu ya timu za Mbao, na ama kweli kutangulia si kufika. Na huu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Waswahili wanasema kukata tamaa ni kuleta balaa. Mpiganaji shupavu ni yule anayekufia vitani, na mara nyingine huwa anarudi na ushindi nyumbani. Ndivyo wanavyofanya Simba, wakitoka nyuma kwa mabao mawili, wakisawazisha na bao la kuongoza.
Nilichokueleza Mvula kimekamilika. Nilikwambia kwamba Simba walikuwa wamekosa mtu mmoja mbele pale, mtu ambaye angewasaidia kukaa na mipira. Mipira yao mingi ilikuwa inarudi,